Ninakutoa nafsi ya kifo kwa sababu hahusiki na kitu chochote kile. Kwa sasa upo uhuru.
Amtupi mja wake. Ndugu yangu, unavyoniona hivi, unavyoniona mimi ndugu yako hivi. Ah, wewe acha. Nimekutana na maswaibu makubwa ndani ya hili pori, ndani ya hiki kijiji. Hiki kijiji hakifai. Yaani hiki hakina uchawi ila kinanuka uchawi. Ndugu yangu, nimekuja katika hiki kijiji. Mke wangu akanishauri tutoroke. Hivi ninavyokuambia Liboko amepotea, mke wangu amepotea. Afadhali nimekuona uweze kuninusuru, kunionyesha njia ya kurudi nyumbani. Yaani sijui niseme kitu gani yani. Nyumbani hawajambo lakini.
Mjomba, unasema nyumbani wapi? Nyumbani wapi nakusemea wewe?
Naongelea nyumbani mjini.
Maana
Wewe si umetoka mjini ndio unakuja, ndio maana nikakuuliza nyumbani hawajambo.
mjomba, nina wiki karibia 4 nyumbani sipajui. Umeona poli lote? Poli lote nishalimaliza nazunguka. Njia ya kutokea siioni.
Wewe wiki 4 huku unafanya nini? Na umefuata nini huku?
Baada ya nyie kuondoka, baba yenu akawa hapati mawasiliano na nyie aina yoyote ile. Ikabidi aniagize mimi nije huku kuwatafuta nyie. Nilokutana nayo huku, so ya Musa, so ya sijui ya Firauni wala ya nini. Haya baba nakutana nao huko ya Nuhu. Labda kidogo angeingia hapo Yakobo. Huku kwa moto mjomba, huku kwa moto. Yalonikuta. Hey.
Sasa naye baba kwa nini anakutuma wewe? Kwa nini asingekuja yeye mwenyewe?
Ndugu yangu mimi huko sijui. Huko sijui kabisa. Na mimi nilipokuona wewe nikasema kwa sababu huko kidogo mwenyeji una muda kidogo umetangulia huko. Nikaona unaweza kanionyesha njia ya mjini. Sasa hapo ndugu yangu.
Ndugu yangu huko hakufai. Mimi nimekaa huko muda mchache sana, lakini nimekuchoka. Nimekuchoka ndugu yangu. Nimemfuata mtoto wangu lakini kilichonikuta Mungu ndo anajua. Na wewe tena ndugu yangu umekuja kujiingiza katika balaa zito. Haya, hebu twende huko. Mimi nishachoka. Mimi najuta. Najuta, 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 najuta.
Sasa kaka unasema umejuta. Yaani mimi hapa nimekaa muda wote nategemea utanionyesha njia ya kutoka, kwa sababu nakumbuka wakati wewe umemaliza form 6 ulienda jeshi. Sasa rafiki yangu umeenda jeshi kote unashindwa kutoka kwenye msitu huu.
Sikia nikwambie. Sawa. Jeshini kule tofauti kabisa na mazingira tunakutana nayo huko. Kule utafundishwa risasi kule. Utafundishwa mambo ya platoon commander, utafundishwa mambo ya section. Umeelewa vizuri kule mambo ya kwata, kina Ngutanyi ndio watakufundisha mambo hayo. Umeelewa vizuri mbinu za kivita na kadhalika. Jomba, uchawi hauna mbinu za kivita. Yaani uchawi hauna mbinu za kivita. Utasema kwamba hapa kwamba wewe ndio labda kuna kuklo huku. Huku unavyoniambia kuna kuklo.
Mjomba kusimchaka mchaka huku mwendo wa mchaka mchaka, yani haina kugeuka nyuma, mchaka mchaka. Sasa tuna jeshi ni mchaka mchaka kukimbizana.
Katika siku naongea ujinga leo. Yaani sijui hata tunafanyaje. Na hapa tulipo tumepotea, ndio kila tunapozidi kwenda tunazidi kupotea. Sasa angalia huku tulipokuwepo. Yaani sio kama tunazidi kupotea, yaani sio kama tunapata njia, yaani ndio tunazidi, yaani
Msitu wenyewe uishi huu. Kama Amazoni rafiki yangu.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Hapa haina jinsi. Twende huku. Japo huku ndipo mimi ninavyowivu, kwa sababu huku yani bora twende hivi. Kwa sababu huku naona kila tunavyozidi kwenda huku.
Ndo akili
Sababu jua linakotokea jua siku zote ndio sehemu ambayo
wewe mjomba, akili za jeshi ndo zilishakutuma hivyo, twende huko huko.
Hivi kwa nini unafanya mauaji? Hata kama wamefanya makosa, isiwe chanzo cha kuwaua. Wewe una uwezo mkubwa sana wa kuwazuia wasitoke kwenye hiki kijiji, lakini sio kufanya mauaji. Usivuke mipaka yako. Wewe umewekwa hapa kama mlinzi wa kijiji, sio kufanya mauaji. Mbona unaweza kukiuka masharti? Tumekupa huo mwili sio kwa ajili ya kufanya mauaji, ulinde kijiji. Lakini leo hii huo mwili kuupata tu imekuwa chanzo cha kufanya mauaji mtaani. Usivuke mipaka yako. Angalia. Sitaki kusikia tena kesi ya mauaji.
Hivi ulikuwa unagombana na nani?
Amna, nikaa nafanya mazoezi tu. Nanyosha nyosha koo.
Dadangu bwana, samahani. Sisi ni wageni katika hili eneo. Makazi yetu ni mjini, tumetoka mjini tumekuja huku, lakini bahati mbaya tumepotea. Sasa tulikuwa tunakuomba dada yetu utusaidie njia ya sisi kuturudisha nyumbani kwetu mjini.
Kwanza poleni.
Mbona unatucheka?
Pili, hamwezi kutoka humu. Nyinyi mna kifungo na hamwezi kutoka wala kuona njia mpaka iko kifungo chenu kitolewe. Cha kuwasaidia tu mnifuate. Sina msaada mwingine, nifuateni. Mnahitaji kufa?
Majanga. Yaani haya majanga.
Mimi tangia nimezaliwa sijai kukutana na madhaibu kama haya. Kwanza najuta kwa nini nilikubali kuja huku mimi. Najuta. Yaani kila siku poli na wewe, wewe na poli.
Hii zaidi ya kambi ya jeshi. Yaani hapo naambia ugali moto, mboga baridi. Yaani sio ugali moto mboga moto. Ni hapo ugali moto, mboga baridi. Ukiingia huku hapo, ukihamia huku hapo. Yaani mpaka tunafikia hatua kila kona unaweza kukaa kama hao.
Wa. Masiala.
Nyinyi ni wakina nani?
Waacheni, hao ni wageni wetu.